Siku ya leo tumefanya ziara ya kutembelea mradi wa DMDP ambao ni package 9 kwenye kata yetu ya Mtoni. Mradi huu wa DMDP unajenga barabara 16 za lami, tunatengeneza drainage system kwa maana ya mitaro, lakini na taa za barabarani. Kimsingi tulisaini mkataba toka mwezi wa 6 mwaka 2019 na mkataba ulikuwa wa miezi 15. Maana yake end of contract hii ilikuwa inaishia mwezi wa 9. Lakini kitu cha ajabu, toka mkataba umesainiwa kumekuwa na delay ambayo haina msingi. Tumejaribu kukaa na Wachina leo kuwauliza tatizo hasa ni nini. Wanasema tatizo ni mvua, lakini sisi hatuoni kama ni hoja ya msingi kwa sababu tuna mradi mkubwa wa mwendokasi ambao unaanzia Mbagala mpaka Kariakoo. Mradi ule unaenda pamoja na mvua, lakini ujenzi unaendelea. Lakini hapa Mtoni hawa mabwana mpaka leo wamefanya kazi kwa asilimia 24 tu, ambapo kimsingi actually itakiwa wao wamefikisha asilimia 50. Wako below kwa asilimia 24. Sasa asilimia 24 ni ndogo sana. Kwa hiyo tumewapa wiki moja mpaka siku ya Alhamisi tutakuja kukagua tena. Tukiona hali ni hivi hivi, tutamshauri Mheshimiwa Rais achukue other action, kwa sababu ni ajabu serikali imeamua kuwatetea wanyonge wa hali ya chini. Mtoni ni eneo ambalo linajaa maji sana. Leo mvua zikinyesha ni hatari. Nikikupeleka kwenye mitaa huko ndani utaona ni vitu vya ajabu, maji yamejaa kila sehemu. Lakini Wachina wanafanya kazi kwa utaratibu sana. Tumepita leo ofisini kwao, hawana wafanyakazi hata 50. Wafanyakazi ni wachache sana. Maanake kazi inayofanyika ni ndogo, yaani haiendani na spidi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anasema siku zote watu wachape kazi, lakini CRJE ambao siku zote wamekuwa wakifanya vizuri, lakini kwenye kata ya Mtoni safari hii wametuangusha. Kwa hiyo ninaendelea kuwashauri ma consultants wa manispaa ya Temeke pamoja na watu wa DMDP waendelee kufanya follow up mara kwa mara. Hali ambayo tumekuta sasa hivi hapa Mtoni ni hali sio shwari. Wananchi wanapiga kelele, maji yanajaa kila sehemu, kuna magonjwa mbalimbali, magonjwa ya kipindupindu, magonjwa ya mlipuko ya kila namna yanaweza katokea kwa sababu barabara zimevurugwa, lakini hakuna mitaro sasa hivi na ujenzi uko delay. Nafikiri utaangalia kwenye picha utaona ndo kwanza wameanza kujenga mitaro sasa hivi. Hawanatakiwa waendane na kasi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo tumewapa wiki moja, siku ya Alhamisi wiki ijayo tutakuja na timu nzima ya mkurugenzi pamoja na maconsultants wa DMDP kwa ajili ya kukagua, na kama tutaona ujenzi unaendelea kudelay tutachukua hatua nyingine za kisheria huko mbele. Lakini kwa sasa hivi tumewapa maelekezo wakamilishe hili zoezi haraka iwezekanavyo. Kwa mimi naamini zoezi hilo litafanyika na tutaendelea kuwasimamia usiku na mchana. Sababu walizotoa hazina msingi. Kusema sababu ni mvua, mkataba umesaini mwezi wa 6 na sasa hivi ni mwezi wa 3, hiyo sababu haina msingi. Na tunaona tuna package zingine zinaendelea pamoja na mvua zinanyesha, lakini kazi zinafanyika. Lakini by the way, barabara nyingi za Mtoni sio za lami, tumeamua kupiga zege. Kwa hiyo zege mimi siamini kama inakuwa affected na mvua. Tumeona mwendo kasi unajengwa pale, na jana tulikuwa wanamwaga zege maeneo ya Mission, na wanaendelea kushusha ile mashine mpaka huku Mtoni na kuendelea mpaka Kariakoo. Kwa hiyo mimi naamini sababu walizotoa engineer wa CRJE kwetu hazina mashiko, na tumemwambia aingie barabarani afanye kazi. Kinyume na hapo sheria zingine zitachukuliwa. Wapo viongozi mbalimbali, yupo mkuu wa mkoa atakuja kutembelea eneo hili, akija kukuta hali iliyopo hapa ni mbaya, mimi naamini atachukuliwa hatua ambazo hazina msingi. Kwa hiyo wachape kazi, waache maneno.
Dani Kaboma, tutakukumbuka siku zote wewe. Icon TV namba 1, Icon TV kwa habari zote. Yeah. Lo, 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 lo.
Dani Kaboma, miaka 4 umepambana mpaka leo hii, we ndio mwamba tena shujaa. Icon TV takukumbuka wewe.
Icon TV milele. Habari zote. Na Dani Kaboma.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.